HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mtazamaji wa HIGUAIN Media bwana, mimi ni J4G255 nikiwa na Cedric D bwana. Siku ya leo tunakuja kukutana na mchezaji nambari 9, mchezaji wa Alliance ambaye anaifanya vizuri kwenye ligi ambayo inaendelea hapa nyumbani, na ni mchezaji ambaye ameweka historia nyingi kwa timu ya Alliance. Kama Alliance ana kombe nyingi sana, mguu wake na mchango wake mkubwa unakuwa unahusika. Tunakuja kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kuja kupiga mazoezi Club United. Je, kuna siri gani mpaka sasa yeye na Club United? Twende tumsikilize Asokolo. Habari yako kaka?
Mzima vipi?
Safi, mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Ya, tunakuona siku hizi unashuhudia sana zoezi ya Club United. Labda kuna siri gani ambayo ipo kati yako wewe na Club United?
Hamna siri yoyote ile isipokuwa tu mimi na huko kocha wao tunaelewana kidogo. Kwa hiyo nikawa nimemuomba nije nifanye mazoezi huko muda mrefu. Kwa sababu mkataba wangu ulishaga na Alliance.
Aoni.
So nikamuomba nipate muda nije nifanye mazoezi hapa.
Oh, mkataba umeisha na Alliance na hauna ndoto za kuendelea na Alliance?
Hapana, sina ndoto ya kuendelea na Alliance.
Hauna ndoto za kuendelea na Alliance. Naonaje kuja kupiga mazoezi na klabu afu klabu yenyewe ipo kwenye ligi pamoja na Alliance. Haoni kutoka changamoto hapa, atakuja sema labda umekuja kuwa moja kwa moja upande wa pili kuja kutoa siri zao.
Hamna waweza ukafikiria hivyo kwa sababu ile ni klabu yangu naipenda sana. So siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Na Vipi kuhusiana na kamati ya Club United, haijaongelea kitu chochote kuhusiana na wewe?
Bado hatujaongea chochote, ni mazoezi tu ya kawaida, napiga zoezi afu narudi nyumbani.
Napiga zoezi na rudi nyumbani. Na tutarajie nini kwenye ligi hii hapo, unachezea timu gani wewe kama wewe?
Kwenye ligi sijawa na timu yoyote ile ambayo nishafikiria kuichezea, isipokuwa tu nafanya fanya tu zoezi kama mchezaji. Lakini bado sijawa na timu yoyote ile hapa kambini.
Na vipi timu yote ambayo ikikuhitaji kufanya kazi na wewe ndani ya ligi hii hapa, uko tayari kuondoka?
Timu yoyote ile ambayo itanihitaji niko tayari kuichezea.
Na ukaribu wewe na kocha Gertrude Ibrahim, hauna fununu zote zile za chini kusema kuwa labda Gertrude anaweza kuambia ukacheza hata kwenye mechi hii hapa zinakuja kwa mkopo tu na ukamaliza ukarudi tena nyumbani kwa kawaida kutafuta timu ambayo itakuchukua?
Takuwa ina shida, itabidi aongee na uongozi wangu wamalizane. Mimi sina kipingamizi chochote kile.
Haya, asante. Na utarajie nini kwenye timu hii ambayo utakuja kuifanyia mazuri hapo mbeleni? Unaweza kawaida nini mashabiki ambao wanakuwa na shauku kubwa sana kuiona klabu na yenyewe inafika mbele inachukua ubingwa kama Alliance?
Mimi sijaona cha kuongelea chochote kuhusu kwa sababu sijawa na timu ya kuchezea. Kwa hiyo pengine nikipata timu ndo nitajua ni jinsi gani nitajipanga ili kukabiliana na changamoto itakayokuja.
Aba, ikaja ikatokea umechukuliwa kwa mkopo afu mechi ya kwanza mnakutana na Alliance. Imetokea umechukuliwa kwa mkopo tu unachezea kwa muda, haujaenda rasmi. Unakutana na Alliance, tuambie itakuwaje na unaweza unatamani ufanye nini ili Alliance waweze kukutamani na walilie uwepo wako kwao?
Mpaka hivi nafikiria Alliance bado wananihitaji na ni timu ambayo inanipenda sana. Kwa hiyo ni mimi tu maamuzi yangu, sitaki kuendelea nao bila tatizo yoyote ile. Sema nimekaa pale muda takriban miaka 4, mkataba wangu umeisha. Kwa hiyo nimejisikia tu nitafute changamoto nyingine. Hakuna tatizo yoyote ile mimi na timu yangu.
Ya Alliance.
Kwa hiyo nikikutana nao ni kama nipo nyumbani tu.
Kama upo nyumbani. Bwana, tumemkuta zoezini kama unavyomwona, anakuambia kuwa hana tatizo na Alliance na mkataba umekwisha. Sasa hivi mchezaji huru kwa timu yote ambayo itakuwa na uhitaji na kuona ukubwa wake na kazi kubwa ambayo anaifanya, basi ipo tayari kuweza kumchukua na kuweza kushiriki naye kwenye ligi hii. Neno moja kwa mashabiki ambao watakumisi na walikuwa wanakupenda sana wachezaji, washabiki wa Alliance.
Mimi neno langu moja kwao ni nashukuru sana kwa mchango walionifanyia kipindi toka niko nao na mpaka nilipofikia. Hakika nimeona support yao kubwa na nawapenda sana. Na nafikiri na wenyewe wananipenda vile vile. Kwa mimi ni mmoja wa familia yao, bado wananipenda.
Pia kwa Pia kwa viongozi pia na kamati na walimu wa Alliance.
Nao pia nawashukuru sana kwa kazi walioifanya kunitengeneza mpaka hapa nilipofikia, nasema tu nimeshukuru sana.
Asante. Labda neno moja kwa timu zote ambazo ziko hapa nyumbani kuhusiana na wewe sasa hivi unahitaji kuweza kupata timu ambayo itakuchukua na kufanya nao kazi. Neno moja kwao wote.
Mimi neno naweza nikasema tu nipo tayari kutumikia timu yoyote ile hapa kambini, isipokuwa tu tukae mezani tuongee, tuzungumze, tukielewana basi hamna tatizo. Isipokuwa timu zote ni nzuri na nazipenda pia.
Asante bana. Hii hapa ni Higuain Media, nipiga mastori na mchezaji Asokolo, mchezaji mkubwa mwenye historia kubwa kwa timu ya Alliance ambayo alifanya Alliance kufika mbali. Kama Alliance ni bingwa wa hapa nyumbani, tayari kombe nne amechukua kwa mfululizo na alikuwepo fainali kama tano amefika, yeye amesababisha, mguu wake amesababisha mpaka kufika pale. Kwa hiyo ukiwa na Alliance unamuona Asokolo, na ukiwa na Asokolo jitahidi timu yako itafika mbali. Na ulikuwa unakosa mchezaji mshambuliaji mashuhuri zaidi, fuata Asokolo, ongea naye anavyokuambia. Pia una uwezo ukafanya kazi nzuri na ubingwa utauona, kwa sababu mpira hupo, kipaji kipo brother, na wala sio cha kutafuta. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G nikiwa na Said HD. Hii ni Higuain Media, tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.